Inazidi kumake headline sana ni swala linalomuhusu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ya kwamba akapeleka maombi katika klabu ya Simba kutafuta namna ya kurejea katika timu hiyo ambayo ameitumikia kwa mafanikio makubwa sana. Mbele yako naye mwana Simba damu, tulizungumzie hicho ambacho kinaendelea. Lausinho, mambo vipi ndugu yangu?
Bana, safi safi kama dawa bwana Ngovi TV.
Kama kawaida wanakwambia kipindi cha furaha, kipindi cha neema, ndipo mambo mazuri yanapoibuka, mambo mazuri na wale ambao waliwahi kuwakataa zamani wanapotamani kurejea tena.
Kama kawa tunashukuru Mungu.
Kipindi cha neema ndani ya Simba Sports Club, wanakwambia kipindi cha neema, wale walioikataa Simba wanatamani kurejea tena upya. Sasa
Kuna msemo mmoja unasema mke mzuri ni ule unayevumilia naye katika shida. Una kitu amekuvumilia, end of the day umepata bado unaye. Sio yule umefika temu wa majanga na kukimbia, umepata afueni anarudi. Ndo kama huo msemo unaosema una maana kubwa. Tuliwaambia previously kipindi cha nyuma niliwaambia kwamba Simba hii yetu kuna wingi wataitamani kuja na hakuna mchezaji asiyetamani kucheza Simba. Kwa ukipata bahati ya kucheza Simba shukuru, na ukipata bahati ya kuthaminiwa Simba watakiwa ushukuru, kutokana na wana Simba na mashabiki wa Simba wanapokuthamini, unatakiwa nao uonyeshe thamani yao, uonyeshe upendo kwao. Wanapokuhitaji unatakiwa uitike ule wito wao. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ni mchezaji ambaye alikuwa na thamani kubwa sana Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye ilifika time kocha akija ingia kwenye mfumo wa Chama, sio Chama ingia kwenye mfumo wa kocha. Ilifika time mechi mbili ambazo kwamba Chama sipocheza tunawauliza mashabiki, leo Chama na nini, anaumwa au ana tatizo gani? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na ufalme wake mmoja mkubwa sana ambao hakujawahi kutokea kwa Simba hiyo ya miaka hiyo akina King Kibadeni Mputa mpaka Simba hii ambao karne hii ya 2024 2025 ya Clatous Chota Chama aliyokuwepo. Ni mtu ambaye alipewa high profile na mtu ambaye alitengenezewa ufalme mkubwa ndani ya Simba Sports Club, lakini hakuthamini, hakuona ule uthamani wake na akashawishika tu na vitu vidogo kutokana na mwanadamu ni mtu ambaye ni tuseme ni mkosefu wa shukrani au na ni mwingi wa usaulifu. Nikimaanisha kwamba Clatous Chota Chama hakukumbuka thamani ya Simba. Alifanyia vingi Simba, sisemi, siwezi nikampunja shukrani zake. Alifanyia mingi Simba, alipeleka robo finali, alifunga magoli ya muhimu kwenda group stage. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji ambaye aliipa thamani Simba, na yeye Simba ilimpa thamani maradufu ya yeye kama alivyoipa thamani.
Kwa taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba kijana sasa anatamani kurejea katika klabu yake ya Simba ambayo tunaweza kusema kwamba ndio imemtangaza kwa ukubwa nje ya mipaka ya Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Klabu ambayo imempa thamani kubwa, anatamani kurejea, taarifa zinasema hivyo. Wana Simba, kwa upande wenu, mashabiki, wanachama, mko tayari kijana kumpokea kwa mara nyingine?
Kwa Simba hii iliyokuwepo, unajua Simba na kitu kimoja. Simba ni timu ambayo inajitosheleza. Simba ni timu ambayo sio kubembeleza mtu. Na Simba kila mchezaji anatamani kucheza Simba. Yaani ukijiona una job profile kubwa, ujue kuna wachezaji wana job profile kubwa zaidi yako na wanaitamani nafasi yako. Yeye alikuwa na nafasi nzuri. Alikuwa na nafasi ambayo ya kuthaminika. Lakini alisema ngoja niende upande wa pili nyuma mwiko, watanipa thamani zaidi. Lakini kilichotokea sio ujua kwamba Simba ni timu kubwa. Ukiangalia kwenye kirenki ni kubwa, kwenye kiushindani ni kubwa, kwenye pia ukiangalia Kiafrika ni timu ambayo inatambulika. Kwa hiyo kaenda kwenye timu ambayo ni ya chini ambayo haipo na profile kubwa kushinda Simba Sports Club sana, kwa sababu huwezi kufananisha Yanga hata kwenye top 10 ya renki haipo.
Yanga ya chini.
Maana yake Simba ni big team. Sasa yeye ameenda kujishusha ile profile yake, end of the day ameenda kucheza group stage. Ni kitu ambacho tangu aingie Simba kwa wana Lunyas, kwa Clatous Chota Chama hajawahi kucheza mashindano yale akaishia kwenye group stage.
Kipindi anatoka Simba alisema kwamba amejiunga na Young Africans kutokana na anaona Yanga ni sehemu sahihi ya yeye kwenda kutoa ubingwa wa Afrika, yani kombe la CAF. Mambo amekuwa ndivyo sivyo. Nadhani kauli ya Chama na wanasimba ndio inaifanya muone Chama kama alikuwa msaliti kwenu, kuona ya kwamba Yanga ni wakubwa, anaweza kwenda kutoa ubingwa wa Afrika tofauti na Simba.
Ubingwa Afrika amepata kama ilivyo, sivyo group stage.
Amepata vipi? Ndio ubingwa group stage.
Ndo ubingwa sasa leo upata, kwa sababu tulipata kusema kwamba huwezi kuondoka Simba Kusema kwamba nenda Yanga kwenda kutafuta ubingwa aliyakuwa Simba amestruggle kwa takriban miaka mingapi? Wewe ulikuwepo Simba, kwa nini usingejitahidi na kujifanya jihadi zako kuipeleka Simba ikapata ubingwa? Na all in all ulikuwa anapata opportunity na nafasi za yeye kucheza kwenye group nini quarter final. Uko unacheza kwenye quarter final, maana una advantage kubwa kwenda nini no ya kwenda half final. Sasa yeye kwa nini hajaisaidia Simba kwenda kutimiza malengo yake? Anaenda kwa Yanga ambayo group stage yake ana robo finali moja. Sio, umeelewa? Ana robo finali moja ya klabu bingwa na ana finali ya nini ya CAF Confederation Cup, ambayo hiyo CAF Confederation Cup 1996 93 Simba alishafika. Sio, umeelewa? Maana yake yeye angeonyesha jihadi, angeonyesha ile creativity yake na powerful yake kwenda kuisaidia Simba ili aende kufanyaje kutimiza malengo yake. So uende kwa nyuma mwiko kusema ndo naenda kwenye timu ambayo niitimize malengo yangu. Kwa nini malengo kuyatimiza kipindi uko Simba? Maana yake hiyo moja wapo mfanyaje, ushafeli. Umefeli vipi? Hukuweza kuisaidia Simba kufanyaje kwenda nusu finali.
Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwamba vilimfanya Chama pia achane na Simba ni baada ya kufungwa bao 5 na Young Africans msimu wa 23-24. Kuna tuhuma kama ambavyo wachezaji baadhi wa Simba walipewa, akiwemo Chama, akiwepo beki Henock Inonga ambaye aliondoka pamoja na wachezaji baadhi wa Simba Sports Club. Hivi mnaamini kwamba Chama ile skendo alihusika na ndio maana wana Simba mpaka sasa hivi wamemtoa katika mioyo yenu, maana mmemtoa Chama?
Wale ndio waliosababisha sisi tuchukue mkono, alafu wale ile lana itawatafuna kidogo dogo inayoingia hapo, wapati namba, hawapati kile wanachohitaji. Wameenda timu kama wameenda kuzitia gundu, zinaishia group stage. Yani wao kama ndo wameenda kutia gundu kwenye zile timu. Maana yake wewe huwezi kuihujumu timu hali ya kuwa timu ilikupa thamani, mnaenda mnaachia, mnakula hela, mnaenda mnafungwa goli 5. Simba aje kufungwa goli 5 na nyuma mwiko karne hii. Yaani takriban kuanzia mwaka 2000 mpaka 2024 Simba aje kufungwa goli 5. Sio goli 5, hata hiyo goli 4 jeza hii kufika. Sio, umeelewa? Kwa hiyo uwezi unaenda kucheza kwenye mechi mnaruhusu goli 5. Mnamaliza game mnaanza kucheka, mnacheka cheka na watu. Majembe yangu mimi nakubali Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, ulikuwa unaona emotion yao. Wana feel painful. Yaani wanaona kabisa wanalia, wanaujiwa, Mohamed Hussein anaujiwa anatoka machozi kwamba anaumia. Kumbe kuna manini tu makapi yameenda ameuza game, afu baadaye tunakuja kuyaona ameenda upande wa pili. Kwamba kile kitu kimefanyaje? Kimewatafuna. End of the day unaiona Simba sasa tumepata watu bora, watu ambao hawawezi kupenyezewa hizi nini corruption, watu ambao hawawezi kufanyaje kupeleka taarifa zetu kuongea na watu upinzani kwamba hao wana wanaingia hivi, wana mchezaji fulani wanataka kumsajili. Ndio maana sasa hivi sisi wachezaji wetu tunapeleka tu ile faili kwa bana Mo Dewji Dubai, bana Mo Dewji tunataka mchezaji gani gani. Ndio maana vyuma vinavyokuja leo hii wao waenda kusajili wazee wale, leo hii wao waenda kusajili wachezaji ambao profile zao ukiangalia hawako compared na ile nyuma mwiko. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndio maana ukiangalia profile za wachezaji wa Simba waliosajiliwa ukaangalia na profile za nini za vyura wa kijani tofauti. Sio, umeelewa? Yaani hizo ni tofauti ili kufanyaje? Kujua kwamba mara kwanza kulikuwa kuna mtu anamponyeshia nani? Engineer Hersi kwamba bana kuna haja maana nataka kumchukua Max Nzengeli. Yeye Tola Kwasi labda Aziz Ki. Yeye anaenda kuwai anachukua. Sasa hivi ana mbinu yoyote, anaenda kuchukua makapi, anaenda kuchukua watu ambao hawajafanyaje, hawako qualified au hawako nini good quality ya wachezaji ambao wanahitajika kwa ile timu yao. Kwa hiyo sisi Simba tutazidi kuweka vitu vyetu secret, alafu baa ubwela utaendelea kama kawaida na tutaendeleza kuendeleza Simba yetu ili tufike malengo, tuje kuleta kikombe.
Kwa hiyo wana Simba, mashabiki wa wanachama, mnaungana na kauli ya mfadhili wenu wa zamani Azim Dewji kusema kwamba Chama ameshusha heshima yake kwenda Yanga. Chama kwenda Yanga ni kama mtu ambaye amejiharibia kabisa, na sahau kuhusu Chama kupokelewa tena Simba kwa mara nyingine tena. Mnaungana sana mfadhili wenu wa zamani.
Licha kuungana tu hatumtaki kabisa. Yaani sisi hatuna ile yani akipita hapo tunaona kama kapita nani yule. Kapita itwaje yule mchezaji nani huyu, yule mchezaji wao nani huyu Okra, kama kapita Okra Magic.
Kuna watu wanakuambia kwamba Chama pale, yani wanapanga listi ya msimu ujao. Yaani msimu ujao dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, wanakuambia pale Chama, pale Max Nzengeli, pale katikati Faisal Salum Feitoto. Simba mpya wanaongezeka hao. Inakuwaje pale Max Nzengeli?
Yaani Chama yeye akitaka kurudi Msimbazi labda atembee kwa magoti kuanzia Afiki Town mpaka kule Ofisi za Simba kule wapi Oysterbay.
Kwa hiyo Fei Toto na Maxi safi.
Hatuna shida nao kwa sababu ni watu ambao wanatamani kucheza timu kubwa. Ya, ukiona mchezaji anatamani kucheza timu kubwa ujue hawana shida, hatuna shida nao. So Max tuna nini, kuna wachezaji pia wao wapo pale pale nyuma mwiko wanatamani kucheza Simba. Lakini yeye alipata thamani ya kucheza Simba akaiona haina kitu. Leo hii yupo kule sasa anatoka kwenye nini, kwenye makundi, si aibu hiyo? Kwa hiyo sisi tunapandisha thamani, wanakuja watoto wakina Jean Charles Ahoua, team of the week, unamuona. Leo hii Clatous Chota Chama hata kwenye team of the week hayupo. Umeona hapo? Yaani team of the week ya CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Unamuona kabisa Clatous Chota Chama kipindi kile yuko Simba Sports Club, hawezi kukosa pale. Utamkuta Mohamed Hussein Tshabalala, huku utamkuta Shomari Kapombe, Clatous Chota Chama pale, au mbele utamkuta kama John Bocco, utamkuja kumkuta Chris Kopa Mutshimba Mugalu, au unakuja kumkuta Meddie Kagere Boom Striker. Yani ilikuwa hiyo Simba lazima kwenye nini ile nini team of the week kuwepo. Leo hii ikenda kule nyuma mwiko, wauza nini, wauza majaba la kijani, hamna nini, wapiga debe wale wapi kule nini Jangwani, hayupo kwenye nini, kwenye team of the week, haitwi Clatous Chota Chama huyu.
Yaani wataka kusema kashuka yani. Uwezo umeshuka.
Obviously kashuka kabisa, imemshusha thamani, alafu yeye mwenyewe kashuka kutokana na
Au timu aliyopo ndo ile yani kama kumbe ni kosa kubwa alifanya Zinho.
amefanya kosa kubwa kwa sana kutoka Simba. Leo hii unaona mtoto Jean Charles Ahoua anaingia pale, Christian Leonel Ateba Mbida anaingia pale kwenye kile kikosi. Umeelewa? Yaani wao ni wachezaji wa Simba wakosi, na katika squad ya Simba wachezaji watano wanne wakosi. Ujue kwamba Simba Sports Club is the big team na Simba Sports Club is another level, unstoppable. Ukimwambia unstoppable maana yake hiyo sio ya kufanyaje, ya kuifananisha na wewe, kwamba ni timu ambayo ukicheza pale nini profile yako inazidi. Leo Ateba anatakiwa na timu za Arabuni. Leo Jean Charles Ahoua anatakiwa timu za Arabuni. Uone kama thamani yake imezidi baada ya kuja Simba Sports Club. Pape Ousmane Sakho ameenda Raja Casablanca. Alitoka hapo alienda Ufaransa kaenda ni nani aliyemuona? Ni Simba Sports Club. Goli lake bora limetoka wapi? Simba Sports Club. National team ya Senegal, Simba Teranga ameitwa kwa sababu gani? National team ya nani? Ya nini ya Simba nini timu yake ya nini? Simba Sports Club. Leo hii Luis Jose Miquissone alichukuliwa na Al Ahly. Kutokea wapi? Yeye mwenye chama alisajiliwa na RS Berkane. Kutokea wapi? Simba anampa mtu opportunity. Nyuma mwiko kule yani unapata opportunity huwezi kwenda. Leo hii wewe anambana Clement Mzize wakina nani?
Wamemshusha.
Leo hii ingekuwa Clement Mzize yuko Simba Sports Club, si tushauza sisi, hatukai kwa sababu kuna wachezaji wazuri watakuja na kuna wachezaji wazuri wanahitaji Simba. Kwa hiyo wewe ukitoka na kuja replacement. Leo tumewasahau, leo tuna Jean Charles Ahoua, tuna nini, tuna Elie Mpanzu Kibisawala, na anawaambia I promise you, I promise you, Kibisawala yule sikatoka kule Genk wamemkataa.
Yeah.
Ametoka trial alipotoka Isfita kaenda Genk kule wamemkataa. I promise you, msimu wa kwanza huu, msimu wa pili yule atakuja kutakiwa wapi? Ku Ufaransa. Umeona, kama sio Ufaransa, Ulaya atakuja kutakiwa kule huyu Elie Mpanzu Kibisawala.
Mpanzu.
Kwa sababu profile ya Simba inaonyesha mchezaji kuwa na profile ya juu. Ndio na kupromise wale watakuja kuuzwa. Kibu Dennis Prosper si alikataliwa kule majaribio Norway kipindi kile alivyo nini, akicheza na Simba sasa hivi muona anatakiwa South Africa. Ile ndo timu ambayo wachezaji wengi wanapata nini, wanapata timu nyingi.
Nimesikia Ateba anatakiwa, timu inamteka huko.
Licha Ateba nimekwambia anatakiwa na Al Khudi sijui inaitwa.
Fadlu Davids nasikia ashapata timu kwa watu wanamtaka kocha.
Licha Fadlu David, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Kaizer Chiefs wanamtaka, si Mamelodi. That is Simba. Wewe umeshasikia wazee nani anamtaka? Hebu niambie katika ile timu wazee kuna mchezaji gani ametakiwa huko nje zaidi ya Clement Mzize?
Timu ya wazee timu gani hiyo Zinho?
Sio nini waeka vikoba Jangwani? Wale waeka vikoba Jangwani ndio timu yao ambayo haiwezi kufanyaje? Kuwa na wachezaji kuwapa profile kubwa. Kwa hiyo Simba is the next level na ni timu nyingine na ni timu ambayo ina thamani kubwa sana.
Shut up.